Na kuamuru kijiti mchomeko kwa kutumia nguvu za giza. Naomba hao wawe mbuzi hapa.
Nimeona. Nimemwona Punyeto. Miwani yako ya Michelle kwa. Miwani yangu? Ndiyo, mimi nakumbuka nilikuwa na miwani yangu mtoni. Nimejiona mimi na wewe tuko mtoni, tumefungwa kama mbuzi, na pia nimemwona Shaka kaumia kia Mungu kwa macho yangu mawili. Hii nyumba mimi ndo maana sitaki tukae, mimi nakwambia. Sisi nilikwambia wewe nyumba za Beresi zinakuwa zina matatizo, ukajifanya wewe ndo kinara. Angalia sasa hivi tuna ukome kwa mkubwa, tuna undugu na mpaka majini. Lakini inaweza ikawa ndoto, maana sio kweli eti sisi tuwe mbuzi tule majani. Hapana. Kweli inaweza ikawa ndoto eh? Eh. Mganga Punyeto, mimi sitaki masiara yako bwana. Mimi nakwambia huku hii nyumba ina matatizo pacha. Hii nyumba ina matatizo, tuondoke. Angalia, si mtu alikuwa akatokea hapa. Mganga Punyeto anapenda michezo ya yayu yayu, sijui akajifunzia wapi. Amekuja. Wa. Miwani yangu. Miwani yangu Michelle kumbe ameichukua wewe. Jamani mganga, kuna jela na guest wewe.
Yo. Yebaba. Makala ndinga hii. Mnasema kuna jela na guest sio? Sasa huu ndio mwanzo tu. Ndio lazima niwaonyeshe. Kati ya mimi na nyinyi, nani ataenda jela, nani ataenda guest.
Sisi tuko wawili. Huyu ataenda zake jela, mimi nitaenda zangu guest. We, unadhani umesalimika? Uko guest kuna vile visabuni vya Eva vile, unavijua vile. We, jela kuna manyapara, shauri yako anakuwa na mafuta hapa wanaweka. Hii jamani kweli. Chagulie mbuyu au hata kisiki au tukae hata kwenye mikoko mikoko baharini kule. Kote sio kuzuri ulipotutajia hapa.
Basi njoo mkalie kijiti mchomeko hiki.
Ah, kijiti. Labda akalie pacha wangu. We, nani kasema? Mimi mwenyewe simo mchezo wenyewe kanda huo sichezi. Vipi mbona kimya? Ah, kumbe kayayuka amka. Kayayuka? Sikiliza pacha. Hizi za wao. Tuje tukamwambia Shaka Zulu hayo mambo alotuletea kimeyayusha. Hawezi kutuuzia nyumba na cash umileta.
Ah, baby. Mbona umekuwa handsome hivyo? Umekuachia na miwani?
Ah, ya.
Ah.
Sema nimenoga hapa.
Umenoga, yani.
Unaona?
Ah, baby wangu huyo, hani huyo.
Ah.
Macho yangu nimemwona alikuwepo pale, yupo yeye na Punyeto na miwani yangu, angalia sasa. Wameondoka.
Karibuni.
Tunakaribia Odama, mambo akula akula. Sisi hatutaki vitu vya kichawi. Umesikia si wachawi bwana? Yuko wapi? Yuko wapi huyu? Kaenda wapi? Ha? Hivi una akili kweli wewe? Unakula unaona kabisa huu hii mkate na yai damu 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 haya ona. Kumbe majini aliyotaka unaona sasa. Batara mimi. Gini. Napenda hii.
Chakula kitamu eh?
Blue kwa nani kama?
Mnajua mmekula nini?
Kwani wewe unakula nini?
Mimi nakula aloe vera Samata hapa.
Ah, unakula aloe vera Samata.
Wewe unakula nini?
Mimi nakula mirungi.
Naona kabisa ile zaba ile
gomba. Gomba.
Msilolijua sawa na usiku wa giza. Hapo mmekula nyama za watu pamoja na damu yake.
Damu za watu?
Mbona inaonekana kama damu? Ngoja ni prove. Vipi? Aloe vera Mirinda.
Uongo wewe.
Hamna nyingine?
Vizuri sana. Kwa ujasiri mlioonyesha, hivi karibuni mnakaribia kwenda kutambulishwa katika familia yetu ya kichawi.
Yayu, nilijua tu. Sikiliza, mimi siwezi kuvumilia. Twende kwa Shaka Zulu. Huu ujinga.
Mbona kama familia nzuri ya kuadapti.
Fanyie mambo yake, Mungu bora twende.
Unajua wale mapacha au vishorobwenzi hawapaswi kutoka humu ndani. Inabidi tuwafanyie vivwanga vingi imradi wasitoke humu ndani mpaka wakuu wetu waweze kuwakuta. Maana wale wapo wawili ni kafara nzuri sana. Simuona mmoja kajazia jazia ana kishudu, mwangole mwenzie mwembamba lakini anavutia kwa ajili ya kafara.
Ni kweli kabisa, jambo hili tunatakiwa tujitahidi tulifanye kwa ukamilifu. Sawa mme wangu?
Sawa, na ni kweli. Inabidi sasa tupeane majukumu. Wewe utadili na shorobwenzi mmoja na mimi nitadili na yule mwingine.
Sawa mme wangu, lakini nje ya majukumu tambua na mimi nimekumisi na upwiru.
Ah, mashallah una upwilu. Mimi na upwilu ila hizi kazi zinabana tu. Tukimaliza hii mission tutaenda kuvaroguana.
Bora hata tulivyokuona Shaka.
Nini?
Mguu ulikuwa kwako. Haiwezekani nyumba si umetukodishia kila siku tunaona mauzauza tu.
Yaani mauzauza, uchafu, tunalishwa hivi, siku nyingine raha, siku nyingine karaha, tunashindwa kuelewa. Labda tukienda na wewe utajionea.
Yaani kiufupi hii nyumba ina mauzauza. Huwezi kuamini mambo wewe kama ungekuwa unaweza kuishi humu, sidhani kama hata wiki ungetoboa wewe.
Kwa nje nzuri, ingia ndani. We.
Yayu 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 isn't here. Humu.
Nyie. Nyumba hii niliwapangisha mimi na vituko vyote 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 kabisa. Mimi nimeishi miaka yote sijawahi kuona maajabu ajabu kama hayo. Mnanichanganya wanangu. Msije mkamtaka kulipa kodi ndio mnaanza kutunga tunga vijineno vyenu hivyo.
Wewe si unaona tunakudanganya? Hatutaki kulipa kodi. Twende ukajionee.
Nyie mbona mnanichanganya? Twende wapi sasa?
Twende ukajionee. Utaona huko huko. Sisi tunasingizia. Twende.
Haya. Naona mnanichanganya nyie.
Wewe twende. Sio tunakudanganya. Haiwezekani sisi tunakwambia mambo ambayo yana msingi unaona kama tunazuga.
Msiongelee nje, twende ndani na huyu.
Mimi nimeishi miaka yote humu. Kodi wenyewe mnalipa hela ndogo hapo mnaanza kuleta.
Aje huko ajionee, muoneshe.
Ah, nini?
Umeona?
Nini?
Tulikuwa tunakula hapa.
Hapa tulikuwa tunakula, tulikuwa na vyombo jamani.
Wapi?
Hapa tulikuwa tunakula vyombo vimeayuka yayu.
Hapa.
Wanyie acheni utoto najua. Mimi nilikuwa natoka nyumbani kwangu nije kuwapa hai mwanza kuniletea mimi nimeishi hapa miaka yote. Sijawahi kuona kitu chochote kile. Mimi nilikuwa naishi vizuri humu ndani kabisa, nyinyi mnaishi na majini humu ndani. Msiniletee ujinga nyinyi.
Kwa hiyo hii nini? Huo ni damu.
Damu.
Wanataka kutugeuza sisi mavampire, si ndio?
Sikiliza pacha. Hiki tunachoendelea tunakifuga. Twenzetu kwa mapadri, kwa mashehe au serikali za mitaa tukaliwasilishe hili. Twende.
Wewe mbona huyu?
Vitobo nyinyi. Umbea tu. Kwa hiyo ina maana ingekuwa Shaka kweli ningemwambia kila kitu. Sasa basi, siri za humu ndani zisitoke nje. Iwe siri yenu nyinyi. Pia hairuhusiwi kuingia na mwanamke wala kidemu wala kitobe humu ndani. Tumeelewana?
Sawa, tumeelewa. Lakini japokuwa kishingo upande. Sasa ndugu yangu tukipata kitoga inakuwaje? Na maana tutakuwa tuna dudu huko nje.
Wewe unawabishia mizimu.
Basi tumewaelewa.
Sawa kama mmenielewa. Ole wenu mkiuke masharti, nitawapiga amapiano mchuchumio.
Yayu. Bacha mimi tumbo linaniuma.
Nini na wewe mbona ushaanza mazinzo?
Hamna sijui yale mavitu tuliyokula yale ajabu ajabu. Nisindikize basi chooni nikani.
Wewe mjinga ni wewe, nenda tu chooni, mimi nenda zangu ndani.
Utaki kwa hiyo kusindikiza.
Kwenda.
Yale mavitu nilokula sijui amenilisha matuma uchafu gani, akia Mungu tumbo lina. Punyeto mambo gani sasa ya kufatana hadi chooni, sikuchunguliana huku. We basi kama ndiyo nyumba yako, tutokee kule hadi chooni. Ah, so fair bwana.
Mwenye nyumba hapangiwi. Popote mimi naweza nikatokea, sababu ni nyumba yangu. Huwezi ukanipangia wewe.
Alafu kunya vizuri hapo. Na usisahau kuflash. Mavi yako mazuri sana. Unajua kunya vizuri mtoto wewe.
Hii mavi yangu mazuri tena. Mimi nimegundua wewe sio punyeto, wewe mende. Wewe unasemaje mavi yangu mazuri? Ah, mimi kwa staili nitashindwa kwa kweli. Ah.
Hapa kama jeshini, ukisema nyuma geuka, wa mwisho anakuwa wa kwanza na wa kwanza anakuwa wa mwisho. Kudadadeki. Nuli Ulaya?
Hii, yayu. Ah, maisha haya yatapita. Yana mwisho. Ayo. Ayo, nye kunyalanye.
Umefuata nini hapa?
Unamuuliza mwenye nyumba amefuata nini katika nyumba yake?
Ah, sawa hapa kwenu mimi sijakataa na mna nguvu, lakini mtoto mzuri kama wewe unakuwaje mchawi? Hebu angalia madudu unaovaa. Hata upendezi, warembo wote wanakuwaga wazuri wazuri na wanakuwa hata sio wachawi.
We, mi mrembo?
Ha, unaongea kidogo kidogo. Weka loudspeaker, we mrembo. Mimi hata kwenye Miss Tanzania nilivyoonyesha picha yako, wakasema mlete huyu mdada. Nikasema simpeleki kwa vile mchawi.
Acha bwana, hizo mada za uzuri zimeanzia wapi? Ah, mi nitakuwa nakuonea aibu, nitakuwa sikuangalia usoni.
Ah bwana, niangalie bwana, eh. Lakini ni aibu wewe, inakuwa mimi sina burudani kabisa. Punyeto anakudanganya yule, atakupa nini? Kutu anashindia vitambaa vyekundu, vyeusi, eh? Anawaza ujinga ujinga tu. Wewe unadhani kuwa na madude dude hayo na kuchorwa chorwa, kwani unafikiri uko kwenye makumbusho ya taifa? Wewe mtoto mrembo, muda wote atakuwa nimekukumbatia tu namna hii. Hata kama tunayayuka, tunayayuka tumekumbatiana. Tunayayuka eh? Unaona eh? Unaona ukiinama hivi chichichi. Punyeto kaisha.
Mimi namuogopa Punyeto mwenzako. Punyeto akija akijua nitakusababishia matatizo, atakufanya kitu kibaya, si unamjua lakini.
Simjui Punyeto. Punyeto ndo nani? Simjui kabisa. Kwanza ya ndani ya ndani, ya nje ya nje. Labda ukamwambia wewe. Chengine ambacho hujui sasa. Wachai kwa wachai ukikumbatiana hata usikii chochote. Ila ukikumbatiana na sisi binadamu wa kawaida ambao hatuna madude hayo mnaovaa vaa, kuna shoti fulani unazisikia. Kama mimi mjaribu. Njoo.
Kweli?
Njoo uone, njoo. Punyeto hayupo. Ha! Wewe si mke wake Punyeto huyu? Yaani ndugu yangu unatafuta mabalaa wewe. Asubuhi tu hapa tumetoka kufanywa songo mbingo. Mimi nimetoka chooni, nimetokewa. Wewe upo naye. Wewe.
Unaona sasa, mi nilikwambia lakini wewe hukutaka kunielewa.
Tulia, usiwe na mjadala. Hivi vitu vidogo tu viko ndani ya uwezo wangu. Pacha, huyu ni shemeji yako, tulia, fata protocol. Sawa? Umesikia mami? Inawezekana. Wewe endelea tu. Ila kitachokukuta utakuja kujutia. Maana wewe sio mtoto mdogo wa kufundisha kwamba kuna baya au zuri. Na kuona tu unajitoa akili. Maana hii mdeko mdeko tunaofanya humu unaelewa kwamba leo kimetokea yayu, kesho yayu, kama movie la Kihindi linaanza hali inaisha ha. Sasa wewe endelea.
Usijali shemeji, kila kitu kipo ndani ya uwezo wangu kama alivyokuambia pacha yako. Kwa hiyo ondoa shaka.
Kama hivyo sawa. Kama hivyo. Kama hivyo sawa. Hapo shemeji, nyinyi si ndio mnakuwaga wale yayu. Mnayayukaga mnatumia magu. Bwana zile nguo hizi. Nguo zangu fucha, yani inamaanisha chafu. Fanya mpango basi hata wachukucha, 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 yani zifuliwe.
Sawa shemu, usijali kuhusu hilo.
Wewe limepotea kweli. Kwa hiyo ina maana hapa nguo zitakuwa tayari zishaenda kule.
Ndio raha ya kuwa na shemeji, ukiambiwa vitu vinawezekana, unadhani mimi naweza nikaa sehemu ambayo hamna uhakika.
Acha bwana shema. Mimi wewe sitaki wewe kama mimi sitaki kukuhamisha shemeji eti kweli.
Kwa hiyo shemu, wewe uniamini? Ondoa shaka kabisa. Hizo nguo ziko tayari na sasa hivi zinakaribia kukauka.
Nyongongo kama nini? Mimi hata sitaki kuamini. Ngoja nikashuhudie mwenyewe kwa macho yangu mawili. Nitakuja kukwambia kama ni ukweli au uongo.
Wewe niambie ukweli. Nguo kweli zipo kwenye kamba, utakuja kumbuka shauri yako.
Ondoa shaka. Sisi tuna nguvu za ajabu. Atakuja sasa hivi kukupa majibu.
Hii jamani jamani, hizi nguo si zilikuwa chafu hizi, na maana ndani ya sekunde hii zimefuliwa, zishaanikwa tena vizuri kabisa na zimekauka. Ah, jamani nyie uchawi upo nyie. Kuna watu nyie Mungu watamsikia kwenye redio nyie. Haya, ngoja nikawapa ushahidi wao, maana nguo zimekauka, uchawi upo. Yayu.
Jamani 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 nyie. Vipi? Na hii kuna mtu kaibiwa?
Thomas, mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Yaani ndugu yangu, nilichojionea huko ni vitu vya aibu. Nguo zimekauka. Inabidi tufungue car wash au dry cleaner kwa ajili ya nguo na magari. Tutapiga sana hela.
Huyo ndo bebi wangu. Baby, nakupenda sana.
Usinisifie sana bwana. Naitwa kwa Irene.
Yayu. Hivi mwanamke kweli na mwanamke wake Punyeto?
Achana na hizo mambo wewe. Umefuliwa hujafuliwa?
Nimefuliwa.
Raha sio raha.
Raha.
Basi kausha.
Haya, miangu macho tu.
Tulale tu hapo tukae kibosi.
Yuko wapi mpaka sasa hivi, mbona hakujafika? Ndio tabu ya kufanya kazi na wanawake vishtobe. Yaani mambo yanakuwa ni mengi mengi tu. Ah! Kijiti mchomeko. Yuko wapi huyu mtu, mbona mpaka sasa hivi hajafika? Mbona umechukua muda wa kufika? Ulikuwa wapi?
Kwani umesahau umenipa kazi gani?
Ah, nilisahau malkia wangu. Vipi? Matokeo yapoje? Maana mimi nilichomfanya yule shorobwenzi ilimtokea chooni.
Chooni? Ina maana hujasikia kinyaa chooni?
Inahitaji moyo sana. Maana mavi yake yananuka hatari. Nilisikia pua zote zinaziba. Nikajifanya tu na moyo wa ujasiri wa kusema kwamba harufu ni nzuri, lakini najua mimi mwenyewe ndani ya moyo wangu. Na isitoshe nilifanya vile kwa ajili ya kumsumbua tu ili asinye kwa raha. Ila vipi we matokeo kwako?
We, hey, mimi nilichowafanya navyokuambia Punyeto. Unajua maana nimempiga yule mmoja makofi. Nimemtandika. Nimemzibua, nimemsumbua. Hey, si akajichanganya na yule mwenzie naye akaja. Papala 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 kibao, makofi wote. Yaani hapo walipo wanaugulia. Si unajua sina shombovu.
Wacha. Yeyo, Abduli Ulaya, Abduli Ulaya. Yeyo, warete. Unanipa raha kipenzi. Kusikia maneno yako mazuri namna hiyo kwa kazi uliyoifanya. Hebu tuondoke kwanza.
Naogopa. Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza. Nivishe dude lenu. Hilo kolokolo. Wewe visha tu.
Lina maana lakini.
Lina maana wapi? Nachukua ulisi wote na mimi nayeuka. Yayu! Yayu! Nyinyi bwana, yani wachawi mambo yenu ya ajabu ajabu. Hivi vidude si mnaokota bichi hivi. Mwaga maji bwana.
Unaona lao mwenyewe.
Nini kinachokushangaza nini? Nimejamba kwenye maji yametoka Maputo. Au wewe mtoto mdogo hujui nini kinaendelea hapa?
Wewe jitie tu mdomo mdomo. Hata wiki hamna, mshaanza masuala ya kujiachia hivi, mnaogoshana hadharani. Punyeto akiwakuta sasa hapa mtasema nini?
Shemeji,
Tutasema ananitoa kafara.
Aha, mnatoana kafara eh? Sawa. Ila tu mimi cha kukushauri ndugu yangu. Mke wa mtu tu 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 sumu. Mke wa punyeto kambali. Eh? Hizi unazijua? Kuna hela. Endelea. Ukae mbali jambo la mtu tu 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 sumu.
Hi. Tena. Unazingua bwana.
Unaenda wapi?
Mi nipo bwana, nafanya mazoezi na kimbia kimbia, uone hapa natafuta six pack. Acha zako bwana, maswala ya kufuatilia nafuatiliana nayo vipi bwana?
Acha masiala. Ushawahi kuona wapi mtu anakimbia amevaa suruali? Watu wa mazoezi wanavaga track au bukta, sio jeans. Shorobwenzi mwenzio yuko wapi?
Hizi lawama hizi mwenzangu. Mwenzangu, pacha mwenzangu. Amelala.
Unanidanganya eh? Nitakujambia uwe kipepeo sasa hivi. Niambie ukweli, mwenzio yuko wapi?
Sasa si nimekwambia yuko ndani hapo amelala, unanibishia bishia nini sasa? Nitakupiga kofi. Basi nenda kajihakikishia mwenyewe, nini? Muone kwanza. Kisa mnajiona mna mejaliwa bajaliwa manguvu.
Unataka nini tena?
Halo. Anakuja, anakuja. Wa. Punyeto anakuja. Sasa endelea hivyo hivyo.
Huyo punyeto hawezi kuja, hebu niache ni raha zangu mimi za dunia bwana wewe. Iwe buju.
Wewe. Wewe.
Ye baba, ye. Ye baba. Jiti mchomeko me. Naomba niingie ndani me.
Weka vitu bwana. Si unajua sisi watu wa pwani tunapenda taratibu taratibu. Ewa.